Yazumu annahu nabii, anasingizia utume. Wayaqulu lana an yusma Ali wa yuta, alafu anatuambia sisi asikizwe Ali, atii Ali. Haya ndio alikuwa umealea kwa huyu Muhammad ibn Sabii hadha, Ali ibn Abi Talib, mtoto mdogo, yeye Muhammad mdogo. Halafu pia wanataka wao ndio wabaki katika taa, sisi watu wazima tuliowatangulia katika kila mambo iwe tuko nyuma yao. Inawezekana hivi? Mmoja anasema aqbili lhaq walau kana min saghirin wa abghid albatil walau kana min kabirin, ikubali haki hata kama inatoka kwa mdogo, ikatae batil hata kama inatoka kwa mkubwa. Umar ibn Abdul Aziz anakutana na msafara mkubwa unakuja, wafdun adhim unatoka unapotokea umekuja kwao. Fataqaddamu shabun saghir liyukallima maa Umar ibn Abdul Aziz. Ule msafara ulipokuja, wakamchukua kijana mdogo kabisa, wakamwambia zungumza na Umar ibn Abdul Aziz. Alipotoka mbele anataka kuzungumza kijana yule, Umar akamwambia qif ya ghulam, subiri subiri, liyataqaddama man huwa akbaru sinna mink, akae mtu mzima ulipo, watu wazima wako wengi, unakaa wewe kijana mdogo, azungumze mtu mzima na mimi hapa. Hii ni heshima kubwa. Kijana akitizama nyuma, hao waliotakiwa wazungumze ndio waliomwamuru yeye kusema, halafu yeye arudi tena aende kuambia, aende mtu mzima. Hakuwa mtupu kijana, akamwambia Umar ibn Abdul Aziz, law kanat almas'ala dhahabat hakadha lajalasa ala kursiyika man huwa akbar sinna mink, lau mambo yangelikuwa yanakwenda kwa kutizama umri wa mtu, basi kwenye kiti chako angelikaa mtu mzima zaidi ya wewe. Wako msikitini katika Masjid Nabii kule, wako watu wazima, lakini wamekupa wewe uongoze. Sasa wao wana haki kuliko wewe. Umar ibn Abdul Aziz akamwambia taqaddam, kwa ili endelea. Sasa na wao wanarejesha mambo yayo hayo. Ibn Sabi mdogo huyu, alafu anatuambia sisi tumtii Ali na tusikize. Wakatoka takriban wote wote katika nyumba wakatoka, wakambakisha Mtume Muhammad peke yake na baadhi tu ya watu wake. Akawa anamwita kila aliyebakia kwa jina lake, ya Ali inqidhu anfusaka min an-nar fa inni la ughni anka min Allahi shay'a. Ya ammi Abu Talib anqidhu anfusak min an-nar fa inni la ughni anka min Allahi shay'a. Ya Safiyatu ammati inqidhi anfusaki min an-nar fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ya Khadijatu zawjati inqidhi anfusaki min an-nar fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ya Fatimatu, kila aliyekuwa pale anamwita kwa jina lake, nyinyi ndio mumebakia, zichungeni nafsi zenu kutokana na moto, sitakwenda kuwa msaada siku ya Kiyama kwa yeyote katika nyie, sitakwenda kuwa msaada wenyewe, usisalimisheni. Ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Huko kuna malaika ghalidh shadaid, kila mambo amebeba. Kwa lazima uichunge nafsi yako na ahlu bait wa nyumbani kwako kutokamana na huo moto wa Jahannam. Mtume baada ya pale akasimama, akatoka mpaka akapanda katika ulima wa Safa. Alipopanda kwenye ulima wa Safa akaita kaumu yake, ya sabahahu, ya sabahahu, watu wakakusanyika. Akaanza kuita kila kabila, ya bani Abdi Muttalib, ya bani Hashim, ya bani Fihr, ya bani Ghalib, ya bani Qusay, ya bani Kilab. Kila kabila lililokusanyika pale Mtume akaliita, akawaambia araaitum in akhbartukum anna khayla nasfahu hadha aljabal turidu an tughira alaykum saddaqtumuni, mnaonaje nikikwambieni jabali hili linataka kukuangukieni mtaniamini? Wakasema wallahi tunakuamini Muhammad. Mtume akawaambia hal tusaddiqunani fima akhbarkum, mtakuwa na imani na mimi kwa kile nitakachokupeni habari? Wakasema ma jarabna alayka kadhiba mundhu nashatika ila al'an, hukuwahi kusema uongo Muhammad, kutoka umezaliwa au ujana wako mpaka leo.
Sema tu Muhammad, kuna agizo gani unataka kutuambia? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, inni nadhirun lakum baina yaday adhabin alim, mimi nimekuja kwenu ni mwonyaji wa adhabu iliyo yenye kuumiza. Sasa nakuombeni muniamini. Akasimama ammi yake Abu Lahab akasema, tabbalaka ya Muhammad sairu yaumina ma da'autana illa lihadha, we Muhammad umeangamia kweli, siku nzima huna ulilotuitia zaidi ya hili. Lakini Allah akamwambia tabbat yada abi lahabi wa tab ila akhiri hadhihi sura. Watukufu wa Islam, nini tunajifunza katika habari hii? Tabia ya umuhali, tabia hii ivue. Ukimwona nduguyo anapotea, mkamate mkono. Mwenyezi Mungu anasema alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiban. Allah anasema wale wenye kufikisha risala ya Allah halafu hawana hofu ya mtu, hana hofu ya mtu. Wallahu ahaqu an takhsha, Mungu ana haki yeye kuogopewa. Watakhsha nnas, usiogope watu, waambie hii ni haki na hii ndio haki yenyewe, ifuateni. Hii ni batil na hii ndio batil yenyewe, iacheni. Hiki kitendo ni kitendo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikishiriki katika nyakati zake mpaka pale ambapo umauti ulimchukua. Namwomba Mwenyezi Mungu atupe wepesi katika hilo, na namwomba Allah jalla fi ula atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsan. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabari wantahu amma nahakum anhu zajar, واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة مسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وشافع الأمة عدد ما خط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى من نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي العصر كأمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى حافظ الناطق بالثواب أمير المؤمنين سيدنا عمر الفاروق، وعلى جامع القرآن من استحيا به الملائكة أمير المؤمنين سيدنا عثمان ذي النورين، وعلى أسد الله أبا الحسنين أبي التراب أمير المؤمنين سيدنا علي الحيدر، وعن ستة الباقين. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك المشركين ودمر أعداء.